Yes, once again, kokote pale ulipo, karibu tena ndani ya Bongo TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kile kile na kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Kubwa zaidi bwana, siku hii ya leo ni kuhusiana na mtangazaji na mwanamuziki mahiri hapa nchini Tanzania, Official Baba Levo amefunguka kuhusu sakata la Gigy Money pamoja na Mo J kuwa kinachotakiwa Gigy Money afungwe jela ndiyo mambo yatakuwa sawa. Maneno hayo ameyatoa Baba Levo kwenda kwa Mo J akimshauri, mimi namshauri mdogo wangu Mo J afunge jela Gigy Money ili mdomo uishe kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa na mdomo sana, ila jela imenifunza mimi naongea haya sio kwa ubaya, ila wanawake wana midomo sana, pia wachokozi mno. Amefunguka Baba Levo mara ya sakata hili hapa kufika polisi na hatimaye Gigy Money kuweza kuachiwa. Baba Levo amemshauri Mo J aweze kumfunga jela Gigy Money, ndio mdomo utaisha. Na ikumbukwe sakata hili pia naye msanii Official H Baba Hamis Baba yeye pia ameweza kudokeza kuhusiana na sakata hili. Yeye H Baba ameweza kumpa pole Gigy Money na ameweza kumwambia Gigy Money atulie, apumzike, asikilizie, na kabla sakata hili bado halijaisha, basi Gigy Money atumie fursa hii ya sakata hili linavyoendelea huko mtandaoni aweze kutoa nyimbo, na basi nyimbo itaweza kwenda viral sana. Na kweli bwana Gigy Money kama ameufuatilia ushauri wa tunaweza kusema Gigy Money ameweza kufuata ushauri wa H Baba mara baada ya sakata hili siku ya jana kupelekwa polisi na baadaye kuachiliwa. Basi Gigy aliweza kutoa nyimbo yake mpya, na hivyo nyimbo sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Kokote pale ulipo, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kile kile na kem kem za kimichezo pamoja na kiburudani. Kubwa zaidi, wakati wote ulikuwa nami Mwana High Quality. Gonga alama ya kengele hapo na subscribe ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kile.